Mtu kuna maswali hapo? Uliza tu. Karibu.
Bwana asifiwe, Pastor.
Amina.
Niko na maswali on a merit side kuhusu sacrifice. Okay, like the other days before umekuwa ukisema mwanangu, kama uko mahali popote afadhali ujihusishe na hii matoleo. So on a merit side, kwa sababu pia kwa Biblia vile umesoma saa hii tunaipata what you sow is what being, yani kile umepanda ndio unapewa. So tuseme sasa kama unafanya mambo ya biashara na uko na a profit like let's say 10,000, na saa hiyo vile saa zingine pia unasemanga sacrifice ni kutafuta. So umeweka kama tuseme 7,000. Is that a sacrifice? Kwa sababu haujaitafuta, umetoa kwa ile faida umepata kwa ile biashara yako. So hapo utapata faida ama lazima kama uko na sehemu kidogo, kama maybe uko na ng'ombe, uuze ng'ombe uunganishe ama
Okay. Hakikisha it is in two phases. Your ability or you decide beyond your ability. Amen. One can give beyond his ability, and you can also give at your ability. You have a vision, you know what you want.
Yes.
Okay?
Yes.
If you know what you want, you know what you give. Nimemjibu vizuri. If you okay. Tunaweza tukakomaa kidogo niwafundishe ukomavu, lakini sio madharau. Tunaweza tukakomaa kidogo nikawafundisha. Ndugu yangu, ikiwa unafanya ukulima, umepata shamba eka 200 nzuri, maji, mvua, utaenda kutumia ile pesa uko nayo kuenda kupanda ili uvune eka 200, ama utaenda kutafuta kile ambacho utaweka hapo? When we see God's kingdom the same way tunaweza tukaona mashamba yetu, hatutakuwa na maswali kuenda kutafuta kumletea Mungu sacrifice. Imagine shamba na ukipanda ikikataa kunyesha imechoma. Unaenda unakopa, unanunua mbegu, unakodisha shamba, unakodisha wale wa kutengeneza shamba, na unakuwa very patient because you see it with your own eyes. Lakini yule mama alitoka kwake kule na mtoto wake kipofu akiwa haoni na anaamini kwa Yesu kule New Life, mtoto wangu ataona. Na mtoto wake akaona, ukiwa wewe pia unaona hivyo. How powerful it is ikienda kwa Mungu mwenyewe kwa ajili ya kile unachotaka. When you see it with your spiritual eyes, you will go for it. But when you don't see it, you will need explanations. You don't see it. Somebody is talking about it. You need to be explained to. Pastor, niambie hii. But once you get the concept, mtoto akijua formula na anasoma, anakwambia lete hiyo swali. He applies this formula. Amaliza. Lakini asipojua atakuuliza, na ikiletwa kwenye paper pink. Mtu anaelewa hizo papers? Ile paper pink hiyo inasumbua. Nani maswali ni yale yale. So your mentality paper. Mwanangu, once you know the field, pale unaenda kupanda, once it is good and you know the field, you know what to do. I will never tell you go and give this, go and give this.
Yes.
Mara nyingi huwa mnashtukia nikisema nilitoa hii, nilitoa hii. But I will never tell you when I am going, because I know ni mimi ndio nafaidika, si wewe. Si mimi ndio nilitoa huko. Si mimi ndio nimefaidika. Kwani wewe ulienda Israel, si ni mimi? Kwani wewe ndio uko na uwezo wa kufanya hizo crusade, si ni mimi? Hata ni Unajua nishawahi kutumia milioni 8 ya Kenya Tanzania kufanya crusade, sikuenda. Siku ile nilikuwa nashikwa nikipelekwa hapa, milioni 8 nilikuwa nishatumia hapo Tanzania kufanya maandalizi. Sikuvuka boda, ile boda nilienda ni sell.
Yes.
Lakini siku ile nimetumia milioni fulani kwa madhabahu fulani, visa sikutafuta, ilinitafuta.
Amen.
So when I spend a certain amount of money as sacrifice, I foresee the value. That is what determines what I give. It is not me who determines what I give. It is what I want. God knew what he wanted. He determined to give Jesus. For God so loved what he wanted, the world, that he gave his son. For Abraham so loved prosperity, success, and the future of his children that he was ready to offer Isaac. Sababu ako na Ishmael na ni box. Isaac pia bado ni box. Hata kuoa haoi mpaka aseme jameni mtafutie mke kule. Sema hapana. Wacha niende madhabahuni. Unaweza kuwa na msichana mzuri mpaka akifanya nywele hivi ni kama Yesu ndiye amefika hapa. Haleluya. Na hapo hivyo haleluya tu mpaka azeeke. Haleluya. Unaweza kuwa na makaratasi mpaka ukianza kizungu hatusikii, lakini bado uko nayo huko kwa kijiji. Na mtu anakuja na kizungu ambao hujui left na right, na anakuajiri wewe, ndio unakula kizungu kwa ofisi yake, na anakuja anakuongelesha Kimeru neke kaurauka teremuka. Umeelewa baba?
Yeah, nimepata. Niko na swali lingine la mwisho na ushuhuda moja.
Go la mwisho. Haya.
Okay, ya mwisho nitaenda diverse kidogo. Okay, kuna vile mtu anaweza jipanga kama vile unasemanga, okay, you are not yani we utoi tithe. Sasa kama saa zingine unaweza biashara, lakini unapata siku zingine unapata faida kidogo, lakini unasema hata nikipata faida kidogo juu pia tuko na apart from tithe tuko na pia hizo offering, so nitoe ile kiwango yangu ni next day nipate ile faida kubwa, though leo sijapata nini. Hiyo inaweza
Kinachokusumbua ni tamaa peke yake, tamaa na ugumu. Unajua, ukitaka kujua huyu mtu anachezea timu gani, angalia mahali anaelekeza mpira. Hakuna haja ya kuangalia uniform yake, sababu anaweza kubadilisha uniform lakini bado referee anamjua mahali anaelekeza mpira. Akienda kufunga kule, ujue huyu mtu anatoka huku. So nisikilize baba, mimi niko na watoto watatu, sawa?
Yeah.
Alafu nilikuwa tasa. Saa hii nikianza kuargue na Mungu kuhusu hao watoto, nani chizi, Mungu ama mimi? Tena mimi ni chizi fresh kabisa, sababu sikuwa na nguvu za kiume. Sikuenda kwa, niliendanga Makini, si nilisema hata niliwaambia mbele ya huyu mtu wa Makini, si alikuanga hapa. Niliendanga Makini, hiyo kadi ya Makini sijui kama niko nayo huko, ili nipate nguvu za kiume. Consultation fee ilikuwa mia ngapi? Ilikuwa 1,500. Na hiyo ndio pesa niko na, iliishia hapo hata kabla sijapata madawa. Yaani kunioji tu pesa zishaisha, narudi nikiwa empty. Nikaenda kwa Yesu Kristo, nikapona, nikapata hao watoto. Mungu akiniuliza swali nimtumikie, nitamuuliza maswali mengine? No. Because I know what my own. Okay. Yule ndugu wa Tanzania yeye alikuja kwa ajili ya mtoto, si ndio? Alafu Mungu amempa duka ngapi? Alafu yeye hakuulizi pastor, nitoe tithe kwa hii duka. Anakusema pastor, niko na shamba nimenunua kando ya barabara, nataka niitoe leo kanisa lijengwe. Wewe unaweza kuitoa kama tithe peke yake ndio tunabishana? Umenielewa? Lakini so God knows your heart. He knows you have a problem. Mwenzako anasema pastor, chukua hii shamba uweke kanisa. Hasemi natoa tithe. Hiyo tithe amepita kiwango hicho, anatoa kitu kingine. Ikiwa tithe na sacrifice ya jana na ya leo unasumbuka, je, shamba utatoa?
So deal with your heart first. Iondoe unafiki, alafu mbingu ikubariki. God knows your heart. Saa zingine unaweza kutamani kipawa nilicho nacho, but will you deal with it the way I deal with it? Uombee mtu apone kansa, mwingine apone macho, mwingine apone arthritis, mwingine apone ulemavu. Then ubaki hapo bado unawahubiria mpaka jioni, alafu anakuambia pastor, niombee, niombee. Na mwingine ako pale ako na pesa zake na ako na cheo, anataka kukuona kwa ofisi. Utaenda na cheo na ofisi na pesa, ama utaenda kwa huyu pastor, niombee? So God knows your heart. Akikupa kipawa, utaenda kwa wale wakubwa wakupe pesa kubwa, utaacha hao wadogo. Deal with your heart first before you go to plant the seed. Otherwise utakasirika, utasema sasa nilipewa mbegu ya mnazi, mnazi ama nazi, nazi. Sasa tangia nipande ni wiki moja, hii ni nini hii? Unatoa, unapasua, unaanza kutafuna kwa baba. Mimi nitasubiri hapa nazi mpaka kufa njaa. So it is better, my son, you deal with your heart first. Do you love what you are giving for, or you love what you are giving? For God so loved the Yes.
The world.
I pray that God may open your spiritual eyes that you see what heaven can give, what the kingdom of God can give you.
Yes, thank you. Thank you.
Imagine naombea watu wanabarikiwa, wako na pesa na hakuna mtu namuitishanga namba yake. Ile simu yangu iko wapi? Nimempa yule kijana. Hiyo simu nikikupa nambari za watu utazitoa, utazidownload hapo bila kuniambia. Na watashtukia tu umewapigia simu. Hello mheshimiwa. Hello. Thank you, thank you. Nimepata namba yako kwa Pastor Ezekiel. Mheshimiwa, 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 usikate, usikate, usikate. Ziko hapa but I don't call. Umenielewa?
Nakupata.
Ziko hapa. Because I know there is another higher office.
Ushuhuda?
Nikipata hiyo line, hizi line zingine sipigi, napiga kwa ile higher office. The kingdom of God.
Amen.
Ushuhuda mwanangu, karibu.
Ushuhuda?
Yes.
Mara mingi huwa nikikuja kwa madhabahu huwa naambia Mungu anikumbuke kwa kile nafanya. Kuna hapo siku za nyuma karibu tutolewe kwa nyumba, lakini vile tulikuja hapa tukafanya kitu kidogo tu, hata haikuwa mingi. Saa hii sasa unapata sasa, sijui hii ni laziness ama nini, unapata unakaa kwa nyumba lakini customer anakuitisha kitu na wewe hauna hiyo kitu, mpaka wengine sasa wanataka kutamani, sasa wewe unauza ile kitu hauna na hauna hapo unaiuza aje?
Sasa mimi yatakikana nitafutie fimbo, huyu natandika. Mwanangu, we ni mzuri, kuna ile kitu inakusumbua na nitaitandika, inaitwa roho ya umasikini. Okay, niwafundishe lakini mimi nimejenga ile ghorofa ile Eden, nikaweka petrol station, nikaweka restaurant, nikaweka nini nini nini. Wakati huo angalia, nilijenga hii kanisa, si ndio? Kulikuwa na washirika wa kuijaza? Hapana. Hata saa hii si tuko kota. Kitambo tufike hiyo wiki nyingine, si wengine watatafuta mahali pa kukaa. What you see itakufanya upanue mipaka yako ili zile ambazo unataka ziingie. Usiuze hakuna. Once you see customers spiritually, utaleta bidhaa. Sababu ukiuza hakuna inamaanisha you don't have a vision. Mungu anataka, anatuma wateja wanauliza, iko wapi? Si uende. Si nimekwambia uniletee fimbo? Na ujue ukileta ninaanza na wewe. Mwanangu, nimekusaidia. Usiuze hakuna. Inaniuma. Unajua bado unategemea kile kiwango chako na Mungu ashapanua mipaka yako. Sasa watu wanauliza iko wapi? Ah, bado hakuna. Iko wapi? Ah. Hii siku moja Mchina akaniambia, Pastor, I hear you want to build a twin tower. That one should be built in a town near the beach where customers will come. Yeye anategemea wale wako tayari. Amen. We are not consumers. We are producers.
Amen.
Ningekutana na yeye mapema nikija Mavueni, angeniambia Mavueni hakuna washirika. Pastor, nenda Nairobi. Si ndio? So nikamsikiza Mchina hinyangwanya ngingingi, na yule anatafsiria hawenyawa nginyawa ngingi. Yaani tulipofika katikati ya maongeo nasema hinyangwa shanganya nga. Yaani namaanisha si angeacha. Na yeye ako busy ananipa advice. Mimi naona university hapa, shopping center hapa, naona business center hapa, naona high schools hapa, hospitali iko hapa. Hawa watu wataenda wapi nikichukua hiyo ghorofa nikapeleka huko? Kuna hospitali hapa kubwa kushinda Coast Teaching and Referral Hospital, kubwa, iko na land yake ya kujengwa. The tallest building in Kilifi County iko hapa, the second tallest in Coast. Close to 20 something magorofa iko hapa. Yeye anataka nipeleke town, nipeleke wapi? No, we don't look for jobs, we create jobs.
Amen.
We don't look for life, we give life. Si hata wewe pia upate hiyo neema leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Juzi nimekuwa Nairobi nikakutana na mheshimiwa mwingine akaniambia, "Pastor, God bless you so much. You are doing a good job." Nikamuuliza, "How?" No, when somebody comes from Nairobi through Kaloleni going to Kilifi, he would first be tempted to think that he has reached Kilifi. That is not a church, that is a town, a city. Congratulations. Lakini kama ulikuwa na maono ya kujenga kanisa na kuwa na washirika, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, unaipeleka Kilifi, unapata washirika wanaotoa sadaka, unakula. Pana. Naomba Mungu akupe neema ya kuwa creator.
Amen.
We are children of God and our Father is a creator, not a consumer. He is a creator. Asante mwanangu, God bless you.
Thank you.